Usichoke kuomba. Usikae tu useme ya kwamba nimeomba nimechoka. Ati nimeona maombi haya yangu, sijaona kama Mungu anasikia. Naona kama mimi na you can pray. Hana aliomba years and years. Angalia kina Abraham walipata watoto wakiwa wazee 90 years na 99 na 75. Anapata mtoto. Mama, saa hiyo upate mtoto. Okay, hiyo miaka. Okay, ati niko na mtoto. Alikuwa amegusa huku ndio alikuwa anacheka. How can I get a child? How can I? Lakini Mungu ni Mungu. Hata ikiwa mwisho huko utapata mtoto tu. So yeye anapeana wakati unayofaa. Then number 11, that's Colossians 4 verse 2. For devoting yourself. Colossians 4 verse 2. That's number 10. Number 11, trust in the Lord with all your heart. And do not lean on your own understanding. Hiyo unajua. Proverbs 3 verse 5. Trust the Lord. Hiyo ni command. Command unaambiwa ya kwamba wewe mwamini Mungu kwa kila jambo unalotenda. Mwamini Mungu naenda kupita mtihani, watoto wangu wale wadogo wako hapo. Mwamini Mungu nitapata job. Mwamini Mungu nitapata mtoto. Mwamini Mungu jambo fulani litafanyika, nitapata karo ya mtoto. Mwamini Mungu kwa kila jambo na Mungu atatenda. Usione ya kwamba hatatenda. Ni wakati pengine haujafika. Kama mimi kuna mambo mawili naombea, mawili. Nasema Mungu Baba hapo hapo. Vile watu wao uko na mahitaji yako. Nasema Mungu Baba nitendee, atatenda. Na wakati unayofaa. Number 12. Honor your father and mother. Nataka kuambia hapa sasa. Honor, tumesoma honor in the morning. Kuheshimu baba na mama. Hebu leo tusomee hiyo. Tusomee hiyo wasikie. Kuna ya honor your father and mother and obey your father, your parents. Kuna hiyo mambo mbili. Kuna ya kutii na kuna ya kuheshimu. Tutasoma Deuteronomy 5:16. Unajua kuna amri 10. Hiyo ni moja yao. Honor your father and mother. Yes.
Honor your father and mother. Honor your father and your mother, as the Lord your God has commanded you, so that you may live long and that it may go well with you in the land the Lord your God is giving you.
Yeah. Amen. Haya, hebu angalia, kuna mambo mawili. Yaani ukimheshimu, sikiza, kuna mambo mawili. Ukimheshimu baba yako na mamako, wale wako na wazazi, tafadhali, tafadhali heshimu mamako na babako. Wale wengine tuko flat huko nyuma, mimi na mama hapa tuko flat huko nyuma, no mother in law, no father in law, no father, no mother. Yaani saa zingine nauliza baba, si ungetuachia mmoja tu, mmoja tu. Ya ng'ombe. Heshimu that mother and that father. Because even you one day you'll be a father and a mother. Ukimheshimu, mama akipiga simu, acha kumwekea I'm busy. Mamako namwambia tu busy, busy, where are you busy? Yes, you can be busy in the office. Lakini after that, mwambie hata mama, hata kama uko busy kwa Kuamrishwa. Watu wa zamani waliamrishwa. In the Bible kuna mambo tunaamrishwa tufanye, lakini hatufanyi. Saa zingine tunaona ya kwamba this is not for me, it is for somebody. Hebu sisi sote tusimame tujue ya kwamba Mungu anatupenda na anawapenda wapendwa. Siku ya leo ujue ya kwamba hakuna amri nyingi ziko katika Biblia, enda ukasome zingine. Nataka tufanye, penda mwenzako vile alivyo, shika neno la Bwana, ombea mwenzako, hate what is evil. Hiyo achana naye kabisa, funga hiyo that chapter, that vocabulary itoke kwako, ili Mungu aendelee kututendea na kutuinua na kutubariki. Mungu awabariki na watendee mema. Sante, tuombe. Baba, katika jina la Yesu. Sante Jehova kwa ukuu wako na baraka zako Mungu. Sante kwa wanao wameketi hapa siku ya leo. Neno umenipatia Jehova, nimewapatia. Anajua ya kwamba Baba wangu, saa zingine tunakosea, Baba turudishe katika wema wako. Wewe ni mwenye huruma, mwenye rehema, mwenye amani wa kila jambo. Wakati Baba wangu tumekuja nyumbani mwako, pengine tunakuwa na shida mbalimbali, tutatulie Jehova. Unayetupenda kutoka mwanzo, utatuacha Jehova. Asante Baba wangu, neno lako likuwe taa katika maisha yetu, tukujue zaidi na zaidi, tuombeane sisi kwa sisi, tusameane sisi kwa sisi, tukayatende mema Bwana, ili Baba wangu majina yetu yakuwe yameandikwa katika kitabu cha uzima. Tusikuwe Baba wangu tumepotea katika dunia, tusifuate mienendo ya dunia, tusifuate mambo ya dunia. Baba unatupenda, mbali tumefika, najua ya kwamba yote inawezekana kwako. Asante Baba, neema yako na wema wako endelee kudumu milele na milele. Asante, mapenzi yako yatendeke katika jina la Yesu tunaomba